Naitwa Lilian Mpanju Rugaitika, ni mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano wa umma cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, ambayo ni TIA ni chuo cha elimu ya juu ambapo kiko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, lakini pia ni wakala wa serikali. Tumeshiriki maonyesho ya Nane Nane katika viwanja hivi vya John Mwakangale hapa Mbeya, lakini pia tupo Simiyu, tumeshiriki pia Nane Nane Simiyu, tupo Nyamhongolo pia Mwanza kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Lengo la kushiriki ni kuweza kufahamisha umma kama taasisi ya serikali waweze kujua mchango wa serikali na hasa hii serikali ya awamu ya tano ambayo inautoa kwa Tanzania kupitia Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Na mchango wetu umegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kama taasisi ya elimu ya juu, majukumu yetu makuu yamegawanyika katika kutoa mafunzo, kuna kutoa ushauri na kufanya utafiti. Na katika mafunzo tunashiriki maonyesho ya Nane Nane kwa sababu ni sehemu ambayo inakuwa ni rahisi kuweza kukutana hata na wenzetu, ndugu zetu wakulima, wafugaji, wavuvi na hata wajasiriamali wengine. Na wengi wao ukiangalia wana watoto ambao wako nao majumbani kwao, kuanzia wale wanaomaliza kidato cha 4 kuendelea. Wengi wamekuwa wakipata changamoto kwamba mwanafunzi kama hajapata ufaulu ambao ni mkubwa wa kumwezesha kuendelea moja kwa moja na kidato cha 5, basi wamekuwa wanakata tamaa. Lakini kumbe kwa TIA tumekuja kuwaelekeza juu ya kozi zetu mbalimbali ambazo tunazitoa kwenye eneo la uhasibu, ununuzi na ugavi, uongozi wa rasilimali watu, usimamizi wa biashara, pamoja na maeneo mengine ya biashara yakiwemo uhasibu wa fedha na umma, wa fedha za umma na pamoja na maeneo mengine ya kibiashara kuanzia ngazi ya cheti cha awali, ambacho hiki cheti cha awali mwanafunzi anayekuwa amemaliza kidato cha 4 mwenye ufaulu wa alama D4 angalau, tunasema ufaulu wa masomo manne hata kama ni D4, anaweza kujiunga na kozi zetu. Na tunaamini kwamba wanao wengi huko majumbani kwao, na hasa baada ya jitihada za serikali ya awamu ya 5 ya elimu bure, wanafunzi wengi sana wanakuta wamemaliza kidato cha 4. Mwingine ana mtoto hajui ampeleke wapi, kumbe anaweza akamleta TIA akasoma kwenye kozi zetu mbalimbali. Na ukizingatia tuna campus karibu ambazo zimegawanyika kwenye kanda mbalimbali za hapa Tanzania. Tuko Dar es Salaam, tuna campus hapa Mbeya, tuna campus Singida, tuna campus Mwanza, Kigoma pamoja na Mtwara. Na huu ufaulu wa masomo manne hauangalii kwamba ni lazima iwe hesabu, maana kumekuwa pia kuna hii dhana kwamba kama mtoto hajafaulu hesabu hawezi kuja kusoma Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Lakini pia tuna kozi za diploma ambazo hizi diploma zinawasaidia wale ambao wanamaliza kidato cha 4, cha 6 hakuweza kupata ufaulu wa kuendelea na shahada. Kwa hiyo akimaliza kidato cha 6 akapata angalau principal pass moja na subsidiary moja, anaweza kuja kusoma kozi zetu za diploma. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa sasa wamemaliza certificate, yani ile basic technician certificate. Pia ni nafasi ambayo wanaweza wakaendelea pia na masomo katika ngazi hiyo ya stashahada, yani diploma. Tuna pia kozi ambazo ni za shahada, tunasema bachelor degree, ambazo pia ni kwa ajili ya wale wanaokuwa na diploma. Wengine wamesoma diploma za vyuo hata vingine, sio lazima wamemaliza kwetu. Lakini pia kuna ambao wale wanakuwa wamemaliza kidato cha 6 ana principal passes 2 kwenye yale masomo yake ya combination ambayo inampa cut off ya 4.0, tukiwa na maana kwamba kama amepata A ni point 5, B ni point 4, C ni point 3, D ni point 2 na E ni point 1. Kwa hiyo anaweza akapata nafasi ya kuja kusoma kwetu. Lakini pia kuna hata wale ambao wamemaliza ile foundation nani program ile inaendeshwa na Open University, ambao wanasoma ile foundation program kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo anaweza pia akaja chuoni akasoma hizo kozi za bachelor degree. Na mwaka huu wa masomo 2020 2021 tunayo ya project planning and management, tunayo pia postgraduate diploma ya financial management na postgraduate diploma ya business administration, ambazo hizi zinawasaidia hata wale ambao unakuta wamesoma field tofauti, lakini anahitaji apate ABCs. Mfano mambo ya project planning and management, tunaona sasa hivi kwenye miradi ambapo kuna changamoto sana ya kuweza kuendesha miradi.
Kumbe ni mahali ambapo angeweza mtu kuja TIA akasoma kozi ya postgraduate diploma ya mwaka mmoja akaweza kupata sasa skills hata kama yeye ni field tofauti. Ushiriki wetu katika maonyesho ya Nane Nane unashabiana na shughuli za wakulima, kwa sababu sasa kwenye upande wa utafiti na ushauri tunawapa ushauri. Maana pia tulipofikia sasa hivi hatuko tena kwenye kulima au kama ni mvuvi au mfugaji kwenda tu ili mradi anafanya shughuli za kilimo au ili mradi tu anafuga. Ni lazima awe na nidhamu pia ya fedha. Ni lazima aweze pia kuwa na rekodi, ajue kwamba matumizi yangu yamekuwa ni kiasi hiki, kwa hiyo na faida yangu ni kiasi hiki, ambayo ni ushauri ambao hapa tunatoa, tunawafundisha, tuna darasa kabisa hapa viwanjani. Na haya madarasa yanaendeshwa kwenye centers zote. Kwa hiyo hata wale ambao wako mbali na mkoa huu wa Mbeya, basi wanaweza wakaenda Simiyu, wanaweza wakaenda Nyamhongolo Mwanza, wakaweza kupata pia hizi ABCs. Tuna darasa kabisa ambapo tunawaelekeza namna ya kuweza kutunza mahesabu yao, namna ya kurekodi zile hesabu zao. Lakini pia kuna wengine wanaotaka kuanzisha vikundi vya ushirika, ni namna gani waweze kuanzisha, watavilani vipi. Naona kabisa kwamba hii serikali ya awamu ya tano, hata rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akisisitiza hata matumizi ya force account ambayo inatusaidia sana kuokoa pesa nyingi za serikali zinaokolewa kupitia force account. Basi kwa taasisi nyingi za serikali bado ni changamoto, hawajaweza kujua ni namna gani waweze kutumia hii. Lakini wakija kwenye banda letu watapata darasa pia, na hata baada ya maonyesho tutaendelea pia kutoa hizi huduma. Na tumekuwa tukitoa hata mafunzo kwa wajasiriamali tu, hata hao wadogo wadogo bure tena tunatoa ili waweze kujua, maana tunajua kwamba ili tuweze kuendelea, yani Tanzania kweli tuweze kupiga hatua zaidi na zaidi kwenye eneo la viwanda, tunahitaji kuwajengea uwezo, kujenga msingi kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu wengi wako katika kundi hile la wajasiriamali wale wadogo wadogo. Kwa hiyo labda zaidi pia unaweza ukatembelea pia kitengo kile cha ushauri na utafiti, ukaweza pia kupata mambo mengine mazuri ili wananchi waweze kujua kinachoendelea. Tunawakaribisha kutembelea viwanja vyetu tunaposhiriki ya maonyesho ya Nane Nane, na hata kwa mawasiliano zaidi wanaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0677 777 746, 0677 777 746. TIA, elimu kwa ufanisi.
Kwa majina naitwa Mashaka Simon Mbugi, ni mhadhiri msaidizi Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Tumekuja hapa kwenye maonyesho haya Nane Nane ili kuweza kuonyesha wadau, ikiwa ni pamoja na kuuza product ambazo tunazo ili watumiaji wazifahamu na wajue taasisi yetu inahusika na masuala gani. Lakini kwa ujumla mimi hapo unaponiona ninahusika na hiki kitengo cha ushauri pamoja na utafiti. Katika shughuli zetu za ushauri tunajihusisha zaidi kuhakikisha kwamba tunapeleka hii elimu kwa Watanzania wenzetu walio wengi kule chini, hasa hasa wajasiriamali, vikundi, kuhakikisha namna gani ile fedha wanayoipata wanaweza kuitumia kwa tija. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunachowaelekeza hao wenzetu sana sana ni swala zima la nidhamu ya matumizi ya fedha, na tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali vikiwemo vikundi pamoja na taasisi ambazo zinawa finance hawa wanufaika wa hizo fedha. Kwa mfano, kwa halmashauri zetu zimekuwa zikitoa fedha nyingi sana, takriban 10% kwenda kwa wajasiriamali wa kawaida kwa kupitia vikundi vyao na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama taasisi iliyo chini ya Wizara ya Fedha na taasisi ya mafunzo kuona namna gani tunawajengea uwezo hawa wanufaika wa fedha hizi ambazo serikali inazitoa ili angalau tija iliyokusudiwa na serikali iweze kufikiwa. Kwa hiyo tumeandaa baadhi ya vipeperushi na tunaandaa madarasa, tunakuwa nao, tunawaita wakati fulani hata pasipo kulipia chochote. Tunaandaa hizo kumbi na tunawafundisha, na wakitoka hapo ndo waende wakachukua hizo fedha ambazo mwisho wa siku wanaenda kuzitumia kwa kadri inavyowezekana na tija ile iliyokusudiwa iweze kufikiwa. Lakini vile vile kwenye kitengo hiki cha ushauri tunakwenda sambamba kuona maelekezo ya serikali yanavyosema. Kwa mfano, kwa sasa hivi kuna swala zima la shughuli za kimaendeleo ambazo tumeona nyingi zimekuwa zikifanywa kwa kupitia mfumo maalum wa manunuzi ambao unaitwa force account, ambao kimsingi unaongozwa na sheria mama yenyewe ya manunuzi Ukienda katika section ya 167 inaeleza kwamba katika taratibu au mbinu za kufanya manunuzi, force account ni miongoni mwa mbinu hizo. Lakini sisi kama taasisi ya elimu ya juu ambao tumebobea kwenye mambo ya manunuzi na ugavi, tunalazimika kuiaddress hii kwa watumiaji mbalimbali, hasa hasa katika kipindi ambacho kinasisitizwa zaidi kwenye fedha nyingi zina serikali imetenga kupeleka kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tumeona ni vizuri zaidi, kwa hiyo tunajaribu kuwajengea uwezo wadau mbalimbali wa taasisi za umma ambao wanatoka kwenye ule mpango wa mwanzo ambao tulizoea sana wa kufanya manunuzi ya kiushindani zaidi au kwa kupitia wakandarasi na kadhalika, na tunawaambia upo uwezekano na wao vile vile wakaingia na wakatumia mbinu hii ya force account ambayo imeonekana kuwa na tija kwa maana ya kuokoa gharama kubwa ambazo zimekuwa zikilipwa kwa wakandarasi wa kawaida. Kwa hiyo tunaamini kabisa, kwanza ukiangalia mfumo huu wa force account ni shirikishi zaidi, kwa sababu hata hao wahusika wenyewe wanakuwa na kamati zao ambao ndio hasa sasa tuseme client wenyewe ambao ndio wadau wenyewe, kwa maana wenye uhitaji wa hayo majengo na hizo shughuli za maendeleo, wanajikuta wanahusika moja kwa moja kufanya manunuzi ya namna hiyo. Utaona ukipita katika wizara mbalimbali kama Wizara ya Elimu, wao wenzetu wanao mwongozo maalum wa kwao ambao umeurahisisha wa namna ya utengenezaji wa hizo kamati na kadhalika. Lakini vile vile tunacho chombo ambacho kina regulate taratibu hizi za manunuzi kama PPRA, ambao na wao wametoa mwongozo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kama sehemu ya taasisi ya elimu ya juu tulio chini ya Wizara ya Fedha na ambao kazi yetu kubwa ni kufundisha mambo haya ya manunuzi, basi ni kuhakikisha kwamba taratibu hizi tunazi amplify kwenda kwa watumiaji waweze kujua kwamba na zenyewe mbinu hii ya force account ni miongoni mwa mbinu bora kabisa ya manunuzi na hasa sasa katika shughuli hizi za kimaendeleo.
Kwa majina naitwa Dr. Elimelek Akio, ni mratibu wa machapisho ya wahadhiri, lakini pia nasimamia jono ya TIA naitwa AJAS, African Journal of Accounting and Social Science Studies. Nianze na kuizungumzia jono yetu. Jono yetu ni jono ambayo imetoka toka mwaka wa 2018 mwishoni na imeweza kutoa volume ya kwanza mwaka jana, na mwaka huu mwezi wa 5 tulitoa volume nyingine. Kwa hapa utaona tuna volume ya kwanza ambayo tumeitoa mwaka jana, lakini pia mwaka huu tuna volume ya pili ambayo imetoka mwezi Mei mwishoni. Na kwa sasa hivi pia tumepokea tafiti za watafiti wa kwetu kama wahadhiri, lakini pia kutoka nje ya taasisi kwa taasisi nyingine za elimu, na basi zinapitia mchakato wa kupitiwa na watu waliobobea katika hizo tafiti zao, na baadaye tunategemea kabla ya mwisho wa mwezi wa 11 basi tutatoa toleo lingine la tatu. Lakini pia taasisi ina mwaka huu inaendesha tafiti tatu, mbili zikiwa ni za kusaidia mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo zitahusu zaidi namna ya kuboresha ujasiriamali kwa ajili ya kufanya basi wajasiriamali wetu wao wanafanya utafiti, wanafanya ujasiriamali ambao unatija. Lakini pia kuna mimi binafsi kuna utafiti mmoja nilifanya ambao unahusiana na kijiji kimoja zao moja. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima wetu wasiwe wanalima mazao tu kwa kujilimia, lakini wachague zao ambalo ni la kimkakati, zao ambalo kwa kwao basi linakuwa ni zao ambalo linawasaidia wao kuweza kuzalisha zaidi, lakini pia kuweka nguvu nyingi katika zao hilo, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaungana kwa pamoja kama kijiji au hata kata, ili kuwa na zao ambalo basi wanazalisha kwa pamoja kwa ajili ya kufanya kilimo chao kiwe cha tija zaidi. Lakini pia kwenye kitengo hiki tunatoa pia ushauri kwa vikundi, namna ya uanzishaji vikundi. Vikundi vinaweza vikawa vya kijasiriamali, vya wakulima, vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama, kuanzia namna ya kuvianzisha hivyo vikundi, lakini pia katiba, uandaaji wa katiba wa hivyo vikundi. Kwa hiyo kwa Nane Nane hii hapa tuko hapa kwa ajili ya wale ambao wajasiriamali, wakulima na makundi mbalimbali ambayo yatakuwa yanahitaji msaada huo.
Tuna katika hapa unaona tuna viti, ni darasa kwa ajili ya wajasiriamali. Tuwasaidie wale ambao wanataka kuanzisha vikundi, lakini pia wale ambapo wameshavianzisha ni namna gani ya kuviimarisha.
Jina langu ni Godfrey Mosha, nimesoma TIA Diploma in Procurement and Logistics Management. Nimemaliza mwaka 2011 na nilikuwa rais wa chuo. Baada ya kumaliza kozi yangu, niliweza kupata kazi katika kampuni kubwa sana ya kununua kahawa inaitwa Terra Winch. Kwa sasa kazi ninazofanya Pasei, mimi ni zonal manager wa hii kampuni, lakini procurement inanisaidia kwa sababu tunanunua kahawa kwa wakulima, tunafanya export Incoterms zote ambazo zinahusiana na exportation, tumesoma TIA. Vile vile nikiwa kama manager nina manage pia accounting system kwa sababu mimi ni zonal manager nahudumia mikoa mitatu ikimaanisha Songwe, Ruvuma pamoja na Mbeya. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema elimu ambayo nimepata TIA ninaishi katika maisha ya leo na inanisaidia kweli kweli. Niwaombe vijana ambao wanataka kujiunga na chuo hichi, msiichukulie tu kirahisi rahisi elimu hii. Mimi ni shuhuda, imenisaidia hapa nilipo. Bila TIA ningekuwa siwezi kufanya kazi hii ambayo ipo. Lakini pia mimi ni mjasiriamali, ninashughulika katika biashara ya kununua mazao, na tunapozungumzia biashara it means ni trading. Maana ya trading au business, unanunua na kuuza ili uweze kupata profit.